Hello, habari za jioni, habari za usiku, habari za wakati huu, ewe kijana mwenye maono, ninaamini ya kwamba uko mzima kabisa. Napenda nimshukuru Mungu kwa kibali na nafasi aliyonipatia ili niweze kujumuika nanyi kwa muda wa siku 3 katika semina hii ambayo tutaenda kujifunza mada ambayo nitaitaja hapo baadaye kidogo. Kwa hiyo nikupe hongera sana kwa mapambano yako ya kila siku. Ninaamini we ni kijana mwenye maono kwa sababu upo humu kwa kusudi na upo humu ili uweze kutimiza maono yako. Kwa sababu ukiangalia tu jina la kikundi chenyewe Visionary Youth Organization linasimamia au linalenga kumwezesha kijana kuweza kutimiza maono yake. Kwa hiyo ninaamini kwamba tutakapojifunza mwanzo mpaka mwisho utakuwa umeweza kwa sehemu kujitambua na kujua ni jinsi gani unaweza ukatimiza maono yako na kuwa kijana mwenye thamani. Mimi naitwa Lightness David Makondo, ni mama mjasiriamali, mwelimishaji rika na mkufunzi wa vijana. Nimekuwa nikifanya uelimishaji rika na kufunza vijana kwa takribani miaka 6 sasa, na lengo langu kubwa ni kuwezesha vijana kubadilisha fikra, mitazamo na mienendo ili kuweza kujitambua, kujua kusudi lao la maisha, kujiamini na hatimaye kupata matokeo chanya maishani, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema kufanikiwa. Kama tunavyojua, moja kati ya chachu ya kuwa vijana bora au ya kuwa kijana bora mwenye thamani wa baadaye ni kwa kuwapatia maarifa. Maarifa ndo kitu pekee ambacho kinawawezesha vijana ili waweze kujitambua. Kwa hiyo huwa naelimisha, nafunza vijana juu ya wao kujitambua, kujua thamani yao ili waweze kuja kuwa wanaume bora, waweze kuja kuwa wanawake bora, au waweze kuja kuwa baba au mama bora katika familia, waweze kuja kuwa viongozi bora wa jamii ama taifa kwa ujumla wa baadaye na wenye mafanikio. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wa taasisi ya Visionary Youth Organization kwanza kwa wazo hili ambalo kwa kweli litawasaidia vijana wengi sana kuweza kupiga hatua za kimafanikio katika maisha yao. Namshukuru Bi Johanitha Jeremiah kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kushare nanyi mada inayoitwa uongozi binafsi au inaitwa personal leadership. Personal leadership, uongozi binafsi. Natumai tutakuwa pamoja na tutashirikiana pamoja katika mada yetu mwanzo hadi mwisho. Ningeomba ushiriki wako, ningeomba uchangamfu wako, ningeomba kuchangia mada, ningeomba tuweze kushirikiana kwa pamoja. Na katika mafunzo yangu nitatumia njia ya maandishi na sauti ili hata kwa wale ambao wana changamoto ya usikivu waweze kujifunza pamoja na sisi ili tuweze kwenda sawa. Kwa hiyo ninaomba hebu wakaribishe, washtue vijana, wakaribishe kwenye grupu waweze kujiunga nasi ili waweze kujifunza pamoja nasi. Nashukuru sana, tutaendelea hivi punde. Asanteni sana. Hello, tunaendelea na ninapenda kuanza na utangulizi katika mada hii ya uongozi binafsi, na mada hii nimegawanya katika vipengele au maeneo 7 ambayo tutayaangalia. Kipengele cha kwanza itakuwa ni uongozi binafsi ni nini? Je, ukisikia uongozi binafsi unahisi nini? Unawaza nini? Je, unafahamu ni kitu gani? Kwa hiyo katika kipengele hiki tutakwenda kujifunza uongozi binafsi ni nini. Katika kipengele namba 2 tutajifunza ni kwa nini kijana anatakiwa awe na ujuzi wa uongozi binafsi. Wewe ukiwa kama kijana mwenye maono, kijana ambaye unataka kujitengenezea thamani, utajifunza sababu za kwa nini unatakiwa ujijengee ujuzi wa uongozi binafsi. Kipengele namba 3 tutaangalia au tutaainisha aina ya watu wenye uongozi binafsi. Na kipengele hichi sasa kitakusaidia na wewe kujiona kwamba je, uko katika aina gani ya watu wenye uongozi binafsi. Kipengele namba 4 ni namna gani unaweza kujitengenezea uongozi binafsi. Hapa nakwenda kuwapa mbinu sasa. Naenda kuwapa mkakati sasa wa wewe kuweza kujitengenezea uongozi binafsi. Endapo labda ulikuwa unatamani kuwa na uongozi binafsi lakini hujui ufanye nini, basi hapa utaenda kupata majibu ya jinsi ya wewe kujitengenezea uongozi binafsi.
Na kipengele namba 5 ni maoni ya watu juu ya uongozi binafsi. Hapa tunaenda kuangalia watu wakubwa wakubwa ambao wameshafanikiwa, ambao walitoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na uongozi binafsi na jinsi ambavyo uongozi binafsi umeweza kuwasaidia vijana au kuwasaidia watu waweze kufanikiwa katika maeneo mbalimbali ya maisha yao. Kipengele namba 6, tutaenda sasa kujifunza umuhimu wa uongozi binafsi. Je, unapojifunza uongozi binafsi, kuna faida gani? Itakusaidia nini kwenye maisha yako, maisha ya wale wanaokuzunguka, maisha ya familia yako, jamii na taifa kwa ujumla? Na kipengele cha mwisho ambacho hichi kitakuwa ni cha mwisho kabisa, tutakuwa na wakati wa kuulizana maswali, wakati wa kutoa maoni na ushauri juu ya uongozi binafsi. Kwa hiyo karibu sana. Endelea kuita vijana, endelea kukaribisha vijana ili tuweze kuendelea kujifunza kwa pamoja. Naendelea hivi punde. Hello, tunaendelea na ninakwenda kuanza na kipengele cha kwanza ambacho nilikiainisha hapo awali kwenye utangulizi kinachosema nini maana ya uongozi binafsi? Je, ukiwa kama kijana, ukisikia neno uongozi binafsi, unahisi ni nini? Unadhani ni nini? Unafikiri nini juu ya uongozi binafsi? Je, una mtazamo gani juu ya uongozi binafsi? Unafikiri uongozi binafsi una maana gani? Basi ninakwenda kukupa maana 4 za uongozi binafsi ambazo niliziangalia kutokana na maoni mbalimbali au uzoefu mbalimbali ya wakufunzi mbalimbali ambao wamefanikiwa katika maeneo haya ya uongozi. Kwa hiyo, maana ya kwanza ya uongozi binafsi ni uwezo wa kujisimamia na kujiongoza wewe mwenyewe. Unapokuwa na uwezo wa kujisimamia na kujiongoza wewe mwenyewe, ina maana tayari wewe una uongozi binafsi. Mtu mwenye uongozi binafsi anaweza kujisimamia mambo yake kwa 100%. Mtu mwenye uongozi binafsi hasukumwi kufanya mambo, haelekezwi kufanya mambo, haambiwi fanya hivi, fanya vile. Ni mtu ambaye anakuwa anajitambua, anajua kabisa mimi sasa hivi natakiwa nifanye hiki na natakiwa nilisimamie hili jambo mpaka liende kutimia, na anajiongoza mwenyewe, asubiri mtu amwelekeze kwamba nenda hivi, nenda pale, fanya hiki, fanya kile. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo wa kujisimamia na kujiongoza wewe mwenyewe, ina maana wewe una uongozi binafsi. Uongozi binafsi ni kujishughulisha na wewe kwa 100%. Uongozi binafsi unadili na mtu mwenyewe binafsi, yani wewe mwenyewe. Hapa hatumaanishi kwamba unadili na watu wengine, hapana. Yani unajishughulisha na mambo yako wewe mwenyewe kwa 100%, ina maana wewe ni una uongozi binafsi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya mtu kuwa kiongozi ni kuweza kujisimamia na kujiongoza mwenyewe. Huwezi ukaongoza watu, huwezi ukawa kiongozi kama wewe mwenyewe hujaweza kujisimamia. Je, utawapa watu kitu gani ambacho wewe huna? Lazima wewe uwe na kile kitu sasa ili uweze kuwapatia wengine. Kwa hiyo uongozi binafsi ni uwezo wa kujisimamia na kujiongoza wewe mwenyewe. Maana ya pili ya uongozi binafsi ni kuchukua jukumu la kusimamia maisha yako kwa ajili ya ustawi wa maendeleo yako binafsi. Hapa tunaongelea kuhusu kuwajibika. Mtu unapokuwa unachukua jukumu, ina maana kwamba unawajibika, unasimamia majukumu yako kikamilifu. Usubiri kwamba mtu aje akutimizie majukumu yako. Unajua kabisa mimi ni mwanafunzi, natakiwa nisome kwa bidii ili niweze kuwa mtu fulani ambaye nimetamani kuwa. Kwa mfano ninapokuwa naenda mashuleni, huwa nawaelimisha wanafunzi kwamba uko hapa shuleni unatakiwa uwajibike, usome kwa bidii ili kusudi sasa uweze kutimiza ndoto zako. Wengine wanasema wanataka kuwa marubani, wengine wanasema wanataka kuwa madaktari, wengine wanasema wanataka kuwa walimu. Kwa hiyo naambia huwezi kuwa rubani, huwezi kuwa mwalimu kama hautasimamia majukumu yako ya shuleni. Hivyo hivyo hata ukiwa katika maeneo mengine ya kazi, ukiwa katika familia pale, unatakiwa ufahamu majukumu yako yale ya katika familia. Unapoyasimamia ina maana tayari wewe una uongozi binafsi. Kwa hiyo uongozi binafsi ni kuchukua jukumu la kujisimamia maisha yako kwa ajili ya ustawi wa maendeleo yako binafsi. Ni kuwajibika au kusimamia majukumu yako. Maana ya tatu ya uongozi binafsi ni uwezo wa kujitambua.
Wewe kijana ambaye umeshajitambua tayari, jua ndani yako una uongozi binafsi, kwa sababu uongozi binafsi huwa unamsaidia kijana kujitambua, utakusaidia kujifahamu wewe ni nani, utakusaidia kujua unataka nini katika maisha yako, unaelekea wapi na jinsi gani utaweza kufika huko unakotaka kwenda. Mtu yoyote mwenye au kijana yoyote mwenye uongozi binafsi ni lazima huwa anakuwa amejitambua. Kwa hiyo unapokutana na kijana ambaye amejitambua, jua ndani yake kuna uongozi binafsi. Kwa hiyo ndo maana anakuwa anajua yeye ni nani, ndo maana anakuwa anajua anataka nini kwenye maisha yake, anajua anataka kuelekea wapi na anajua atafikaje fikaje huko anakokwenda. Maana ya nne ya uongozi binafsi, uongozi binafsi ni kufahamu thamani yako. Unapofahamu thamani yako, ina maana kwamba unapofahamu sifa zako. Kila kijana naamini ya kwamba ana sifa zake mbalimbali. Kuna wengine mna elimu kubwa, kuna wengine mna nguvu, ni wachapakazi, mnajituma, mnajitoa. Kwa hiyo thamani ni ile sifa yako. Thamani ya mtu inajengwa kutokana na zile sifa zake na uwezo wake. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo fulani fulani, una sifa fulani fulani, basi ile ndo thamani yako. Kwa hiyo unapofahamu thamani yako, nguvu zako na madhaifu yako, kwenye eneo la nguvu zako, ina maana kwamba unaangalia ni kitu gani ambacho uko vizuri zaidi na ukakitumia iko ili uweze kufanikisha mambo mbalimbali katika maisha yako. Kwa mfano, anaweza mtu akawa amesoma sana, lakini yeye hana nguvu za kufanya kazi. Amenyimwa nguvu lakini ana elimu kubwa. Kwa hiyo anaweza kutumia elimu yake kufanya mambo makubwa katika maisha yake. Na kuna mwingine hajasoma kabisa, lakini yeye ana nguvu za kufanya kazi, anajituma, anajitoa. Kwa hiyo nguvu yake ikamsaidia yeye kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo unapofahamu thamani yako, nguvu zako na madhaifu yako, na kuyatumia hayo kufanya chaguzi ambazo zinaendana na maono au kusudi lako. Kwa hiyo ukishajua sifa zako ambayo ndio thamani yako, ukajua nguvu zako na madhaifu yako, ukayatumia hayo sasa kuelekea katika maono yako au kusudi lako, na mwisho wa siku ukafanikiwa. Kwa hiyo hizo ndo maana nne za uongozi binafsi kulingana na watu mbalimbali, wakufunzi mbalimbali ambao wamezitoa, na ninaamini ya kwamba umejifunza kitu mpaka hapa tulipofikia. Basi tutaendelea hapo punde, endelea kualika vijana ili waweze kujifunza pamoja nasi. Tunaendelea na kipengele chetu namba 2 ambacho kinasema ni kwa nini kijana mwenye maono anatakiwa awe na ujuzi wa uongozi binafsi. Je, ukiwa kama kijana, unafikiri ni kwa nini unahitaji ujuzi wa uongozi binafsi katika maisha yako? Basi nitakwenda kukupa sababu kuu 4 ambazo zitakuonyesha ni kwa nini wewe kama kijana unatakiwa uwe na ujuzi wa uongozi binafsi katika maisha yako. Sababu ya kwanza ni kwamba uongozi binafsi unamjengea kijana thamani. Kwa hiyo unapokutana na kijana ana thamani katika maisha yake, basi jua huyu kijana ana uongozi binafsi ndani yake, kwa sababu moja kati ya tabia au sifa za kijana mwenye thamani ni kuwa na ujuzi wa uongozi binafsi. Kwa hiyo uongozi binafsi ndio ujuzi pekee ambao unamjengea kijana thamani, kwa sababu uongozi binafsi utamfanya huyu kijana aweze kujisimamia na kujiongoza mwenyewe. Huyu kijana hatasukumwa sukumwa kufanya mambo. Huyu kijana hatasubiria aambiwe fanya hiki fanya kile. Hatasubiria haelekezwe. Kijana huyu atayajua majukumu yake na atatamani kuyasimamia ili aweze kutimia. Kijana huyu atakuwa anajitambua, anajua yeye ni nani, anajua anataka kuelekea wapi, anajua anataka awe nani katika maisha yake. Kijana huyu atakuwa na sifa mbalimbali, atakuwa na sifa ya nidhamu binafsi. Kijana huyu atakuwa na tabia ya kujitoa sana. Kijana huyu atakuwa na tabia ya kujituma. Kijana huyu atakuwa na tabia ya kufanya kazi kwa bidii. Kijana huyu atakuwa na tabia nyingi nyingi nzuri ambazo hizi zote zinamjengea sifa, ambapo ukijumlisha kwa pamoja sasa vinajenga thamani yake kama kijana. Kwa hiyo uongozi binafsi ni sifa muhimu sana kwa kijana mwenye kujitambua na mwenye kujithamini. Kwa hiyo jitahidi sana wewe kijana uweze kujijengea uongozi binafsi ili uwe kijana wa thamani katika maisha yako. Sababu ya pili ni kwamba uongozi binafsi unamsaidia kijana kutimiza maono, kusudi na malengo katika maisha yake. Kijana mwenye maono anahitaji sana kuwa na uongozi binafsi ili aweze kutimiza maono, kusudi, malengo yake kwa wepesi na kwa urahisi zaidi.
Kijana huyu kwa sababu anaweza kujisimamia na kujiongoza mwenyewe, kijana huyu kwa sababu anajitambua na ana sifa mbalimbali ambazo ni nzuri, basi moja kwa moja hizi zitampelekea yeye kuweza kutimiza malengo yake, kwa sababu kijana huyu hahitaji nguvu ya ziada, hahitaji nguvu kutoka nje imsukume yeye kuweza kufanya mambo makubwa, kuweza kutimiza malengo yake, kuweza kutimiza maono yake au kuishi katika kusudi lake, kwa sababu tayari ana nguvu ndani kutoka ndani yake ambayo inamsukuma kufanya vitu, ambayo inamwelekeza kwamba unatakiwa ufanye hivi, ufanye vile, ambayo inamjengea tabia fulani fulani. Kwa hiyo tabia hizo ndio zitakuwa zinampelekea sasa yeye kuweza kuishi katika malengo au makusudi yake katika maisha. Kwa hiyo unapokutana na kijana mwenye tabia zisizopendeza na asiye na mwelekeo au dira ya maisha yake, basi jua kwamba amekosa uongozi binafsi katika maisha yake. Unapokutana na kijana ambaye hajielewi, hajitambui, ukimuuliza unataka nini katika maisha, ukimuuliza wewe mwelekeo wako ni upi, kwa nini unataka kusoma hiki, hajui, anakwambia nimeambiwa tu na baba nisome hichi kitu. Ehe, kwa nini sasa umeambiwa usome masomo haya? Ah, mimi sijui, mimi nasoma tu kumfurahisha baba. Basi jua huyu amekosa uongozi binafsi ndani yake. Ukikutana na kijana ambaye anakuwa na tabia za hovyo hovyo, hana nidhamu, huyu kijana hajitumi, hana bidii yoyote, hata anapopewa jukumu fulani kufanya halifanyi kwa bidii, basi jua huyu amekosa uongozi binafsi ndani yake. Vivyo hivyo ukikutana na kijana aliyefanikiwa na kuishi katika kusudi au maono yake, basi jua kwamba ana uongozi binafsi ndani yake. Leo hii tunamuona Madam Johanitha ambaye ameweza kuanzisha kikundi hiki cha vijana wenye maono ili kuweza kuwasaidia vijana kukutana pamoja na kujifunza na mwisho wa siku waweze kutimiza maono yao. Mimi leo Lightness nisingepata nafasi ya kufundisha humo kama kusingekuwa na hichi kikundi. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kabisa kwamba Madam Johanitha tayari ana uongozi binafsi ndani yake, na huo uongozi binafsi ndio umemsukuma yeye kuwa na tabia njema ambazo hizo tabia njema anatamani pia vijana wengine wawe nazo, sifa ambazo anatamani vijana wengine wawe nazo, kusudi ambalo anatamani vijana wengine nao waishi katika kusudi lao. Kwa hiyo jitahidi sana kijana uweze kujijengea uongozi binafsi ili uweze kutimiza maono yako na kuishi katika kusudi lako na kutimiza malengo yako ya maisha. Tunaendelea na sababu namba 3. Sababu ya tatu ni kwamba kijana ana nguvu ya kuleta mabadiliko au ushawishi katika nyanja ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo huyu kijana ili aweze kuleta hayo mabadiliko ni lazima awe na ujuzi wa uongozi binafsi katika maisha yake. Leo tumeshuhudia vijana wengi ambao walikuwa wanajitambua, vijana wengi ambao walikuwa na sifa mbalimbali, wakaweza kufanikiwa katika maisha yao. Leo hii wamekuwa msaada katika familia zao, wameweza kuleta mabadiliko katika familia zao, wanasaidia ndugu zao, wanasaidia wazazi, wanainua familia. Kwa hiyo kijana huyu anapopata uongozi binafsi inamrahisishia yeye kutimiza malengo yake na hatimaye baadaye anaweza kuleta mabadiliko katika familia. Hata vile vile katika jamii tumeshuhudia vijana wakifanya mambo makubwa katika jamii, wanaanzisha taasisi mbalimbali, wanafanya vitu mbalimbali, wanafungua kampuni, biashara. Kuna vijana ambao wanakuja wanakuwa viongozi, ni kwa sababu tayari hawa vijana wanajitambua. Na nini kilichowafanya wajitambue sasa? Ni uongozi ambao uko ndani yao. Tumeona vijana pia katika nyanja ya taifa wakifanya mambo mbalimbali katika nchi, mambo makubwa na kuleta mabadiliko. Kwa mfano tukiangalia historia ya viongozi huko nyuma ambao waliwahi kufanikiwa sana. Tukimwangalia kwa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huyu aliweza kupambania uhuru wa Tanganyika akiwa kijana kabisa. Huyu kwa sababu alikuwa na uongozi binafsi, alitamani kuleta mabadiliko katika Tanganyika na hatimaye akaja kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni nini kilimpelekea huko? Ni uongozi binafsi pekee ndio ulimwezesha kuleta hayo mabadiliko. Tukimwangalia Martin Luther King, yule ambaye alikuwa anapambania haki za watu weusi nchini Marekani, Alikuwa hapendi kuona ubaguzi wa rangi. Alikuwa anatamani kuwe na haki sawa kati ya mtu mweupe na mweusi, kwa sababu kwa kipindi hicho watu weusi walikuwa wananyimwa haki zao, walikuwa wanakandamizwa, kulikuwa na unyonyaji, kulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa hayapendezi. Lakini Martin Luther King aliweza kutoa speeches zake. Alikuwa anazungumza vitu ambavyo vya kuleta umoja, vitu ambavyo vya kuleta upendo, vitu ambavyo vya kufanya watu waone kwamba na watu weusi wana haki. Yote hayo aliyafanya akiwa na umri wa ujana kabisa, wala hakuwa mzee. Tukimwangalia Nelson Mandela wa Afrika Kusini, naye hivyo hivyo alipambania sana uhuru wa Afrika Kusini kutoka kwa mabepari. Lakini aliishia kukutana na changamoto nyingi katika mapambano hayo, aliishia kwenda jela, lakini yote hiyo haikumkatisha tamaa. Lakini mwisho wa siku alikuja kutoka na hatimaye nchi ikawa huru na hatimaye akaja kuwa rais wa Afrika Kusini. Kwa hiyo ukiangalia hawa wote walikuwa ni vijana. Ukifuatilia stori zao kwa undani zaidi utagundua walikuwa vijana. Kwa hiyo kijana unahitaji uongozi binafsi ili uweze kuleta mabadiliko, ili uweze kuleta ushawishi katika familia, jamii na taifa kwa ujumla. Sababu ya nne ni kwamba kijana anahitaji uongozi binafsi ili awe mfano bora. Kijana ambaye ana thamani kubwa leo, ambaye tayari ana uongozi binafsi, ndiyo ambaye ataweza kuja kuwa mwanaume au mwanamke bora wa baadaye. Ndiyo ambaye anaweza kuja kuwa mume au mke bora wa baadaye. Ndiyo anaweza kuja kuwa baba au mama bora wa baadaye na kiongozi bora wa baadaye. Leo unapokutana na baba au mama bora, jua kwamba huyu ana roho ya uongozi binafsi ndani yake. Asikudanganye mtu, haitokei kimuujiza. Leo ukikutana na kiongozi bora, jua ana uongozi binafsi ndani yake. Uongozi binafsi ndio umemfanya awe kiongozi bora. Ukikutana na mume au mke bora, jua huyu ana uongozi binafsi ndani yake. Kwa mfano, baba au mama mwenye uongozi binafsi huweza kusimamia familia yake vizuri kwa kuwapa watoto wake malezi bora. Baba yeyote au mama yeyote ambaye alijijengea uongozi binafsi wakati akiwa kijana, basi huyu anakuja kuwa baba au mama bora na anatamani watoto wake waweze kupata malezi bora ili na wao waje kuwa vijana bora. Kwa sababu chuma kinanoa chuma, sumaku inavutwa na sumaku. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba eti mama akawa bora alafu mtoto akawa boya. Ni mara chache sana inatokea, labda hiyo tutaenda kwenye sababu za kiimani zaidi, tutaenda kwenye sababu za nyingine nyingine ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Lakini kiuhalisia mara nyingi mama anapokuwa bora au baba anapokuwa bora, atatamani watoto wake kuwapatia ile thamani ambayo yeye alikuwa nayo. Kama alisoma kwa bidii, alifanikiwa kutokana na mambo kadha wa kadha, atatamani na watoto wake pia awaambukize zile tabia ili na wenyewe waje kuja kufanikiwa. Kwa hiyo watawapatia watoto malezi bora kwa sababu na wenyewe pia walijitambua na wanatamani na watoto wao pia wajitambue. Kwa hiyo watahakikisha watoto wanapata elimu, atahakikisha watoto wanaishi katika mazingira mazuri, wanapata chakula bora, na atahakikisha watoto wanakuwa na tabia zile nzuri ambazo zitawasaidia wao kuweza kufanikiwa. Na mfano mwingine, mume au mke bora huweza kusapoti maono ya mwenza wake. Kijana huyu ambaye anajijengea sasa hivi uongozi binafsi, anapokuja kuwa mke au anapokuja kuwa mke, lazima atakuja kuwa mke bora. Na huyu anakuwa sana uwezo wa kusapoti maono ya mwenza wake kwa sababu tayari ana uongozi binafsi ndani yake. Kwa hiyo atatamani mume wake atimize maono yake, atatamani mke wake atimize maono yake. Hapo ukiangalia hata historia ya Obama na Michelle Obama, aliyewahi kuwa rais wa Marekani. Ukiangalia katika historia yao, ukifuatilia, utagundua kwamba Michelle ndo alisababisha mume wake kuweza kutimiza maono yake. Obama aliweza kufika pale alipo. Obama aliweza kuja kuwa rais kwa sababu mke wake alikuwa yuko nyuma yake kuhakikisha kwamba mume wake anatimiza maono. Na kuna historia fulani ambayo niliwahi kukutana nayo ya kuhusiana na Michelle alivyokuwa anamwambia mume wake kwamba bila mimi wewe usingekuwa rais. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Michelle ndo mtu ambaye ni mwanamke ambaye alihakikisha kwamba mume wake anatimiza maono yake na hatimaye kuwa rais wa Marekani. Baba, na mfano mwingine ni kwamba baba au mama bora huweza kutambua Kukuza na kutunza karama au kipawa au kipaji cha mtoto au watoto wake. Huyu kijana ambaye tunamjengea au anajijengea uongozi binafsi katika maisha yake, anapokuja kuwa baba au anapokuja kuwa mama, ni rahisi sana yeye kuweza kutambua au kukuza na kutunza vipaji vya watoto wake. Kwa mfano tukimwangalia Ben Carson. Ben Carson alilelewa na mama tu. Bahati mbaya wazazi wake walikuwa wametengana na mama yake hakuwa na elimu kubwa sana. Kwa hiyo yule mama akawa sasa yuko bize katika kumlea Ben Carson pamoja na mdogo wake. Na Ben Carson kwa kipindi hicho wakati akiwa shule ya msingi aliwahi kuwa na tabia ya kushuka kimasomo sana darasani, ikapelekea mpaka kuitwa mbumbumbu. Akawa anaitwa mbumbumbu na wanafunzi wenzie, akawa walimu pia wanamuita mbumbumbu kwa sababu alikuwa anakuwa wa mwisho darasani. Lakini huyu mama pamoja na kuwa na elimu ndogo, pamoja na kuwa na upeo mdogo, lakini kwa sababu alikuwa na uongozi binafsi ndani yake, alisema hapana, mwanangu hawezi kuendelea kuishi hivi, akaendelea kuwa mbumbumbu maisha yake yote. Kwa hiyo yule mama alipambana, akahakikisha anawekea utaratibu watoto wake wa kusoma vitabu, akawa anawazuia kuangalia TV, kwa hiyo akawaandikisha library. Ben Carson akawa anaenda anasoma library, na katika kusoma library kule akawa anasoma vitabu mbalimbali, na yaani anasoma topic moja labda kuhusu miamba, anaisoma hiyo topic mwanzo mwisho, na baadaye Ben Carson darasani akaanza kufanya vizuri, kwa sababu walimu walikuwa wakiingia darasani unakuta Ben Carson anakielezea kitu kwa undani zaidi, na mwisho wa siku Ben Carson akaanza kufanya vizuri. Huyu Ben Carson leo hii tunasoma vitabu vyake ambavyo pia mimi nishai kusoma na vimenisaidia sana. Kuna kitabu kinaitwa Think Big. Kuna kitabu kinaitwa Gifted Hands. Huyu Ben Carson huyu sasa aliwahi kutunikiwa tuzo mbalimbali za kuwa daktari bingwa wa upasuaji wa neva. Huyu Ben Carson aliweza kuwa daktari bingwa akiwa na miaka 32. Sio kwamba alikuwa tu kirahisi rahisi, lakini kwa sababu mama yake alitambua na kukuza karama ya mwanae. Aliona kwamba Ben Carson anapenda penda vitabu hivi, ndio shuleni anakuwa wa mwisho, labda alikuwa ni mbumbumbu, yani kwa sababu masomo ni mengi labda haelewi, lakini mama yake akamkazania kwenye kusoma vitabu. Kwa hiyo wewe kijana unatakiwa ujijengee uongozi binafsi, kwa sababu unaenda kuwa baba na mama bora wa baadaye. Unaenda kuwa baba mama ambaye utaenda kutambua na kukuza vipaji vya watoto wako, karama za watoto wako. Wazazi wote ambao unaona wanapenda kukuza vipaji vya watoto wao au kuendeleza karama za watoto wao, ni kwamba wanakuwa na uongozi binafsi ndani yao. Wanatambua thamani ya kile kipawa cha mtoto. Wanajua kabisa kwamba sio kwamba shule ndio inaweza kumfanya mtoto akafanikiwa tu peke yake, lakini kama mtoto ana kipaji pia unatakiwa ukisimamie ili kiweze kufika mbali. Kwa hiyo hizo ndo sababu nne ambazo zinahitaji sana wewe kijana uweze kujijengea ujuzi wa uongozi binafsi ili uweze kufanikiwa katika maeneo mbalimbali ya maisha yako. Tunaendelea na kipengele namba 3, ambapo katika kipengele hiki tutaangalia aina ya watu wenye uongozi binafsi. Unapokutana na kijana ambaye ana uongozi binafsi, pengine unaweza ukajiuliza, huu uongozi binafsi huyu ameupata vipi? Imekuwaje mpaka amekuwa ana uongozi binafsi ndani yake? Basi inawezekana huyu kijana ameangukia katika makundi haya matatu ya watu ambao wana uongozi binafsi. Kundi la kwanza ni viongozi ambao wanajikuta wamezaliwa viongozi. Kuna watu wana uongozi binafsi, yani wanaweza kujisimamia sababu hawa wamejikuta wamezaliwa wakiwa na uongozi ndani yao. Hawa ni wale viongozi tunawaita ni viongozi wa kuzaliwa, yani wana kipaji cha uongozi. Kwa hiyo hawa ni aina ya watu ambao unakuta amezaliwa tayari ni kiongozi. Ndio pale unakutana kwamba unakutana na mtoto mdogo sana ambaye unakuta anaongea vitu vikubwa ambavyo ni nje ya uwezo wake. Unakuta anafanya vitu fulani fulani ni vikubwa nje ya uwezo wake. Akiongea neno hivi mpaka unajiuliza huyu mtoto amejifunza wapi hili neno. Anaongea vitu ambavyo vina make sense. Hata akisimama mbele za watu anajiamini sana, ana uwezo wa kuzungumza chochote na asikosee. Ukiangalia mtoto kama huyu ni rahisi sana kujua kwamba huyu amezaliwa kuwa kiongozi. Tunakutana nao katika nyumba za ibada, makanisani, tunakutana nao mashuleni. Unakuta mtoto ni mdogo lakini anafanya mambo makubwa sana katika jamii, na unakuta watu wanabaki wanashangaa, he, huyu mtoto ni mdogo sana, mbona anafanya mambo makubwa? Kwa hiyo huyu unakuta automatically amezaliwa ni kiongozi. Kwa hiyo hatumii nguvu kubwa, kwa sababu tayari uongozi uko ndani mwake. Ana uwezo wa kujisimamia, au ana uwezo wa kufanya mambo na kusimamia majukumu yake na kuhakikisha anatumia. Ndio unakutana na watoto kama hawa, unakuta hapangiwi kwamba sasa hizi ni muda wa kusoma, hapangiwi sasa hivi sijui ni muda wa kufanya homework. Hata subiria kwamba asimamiwe kufanya homework. Yeye akisharudi shule anajua majukumu yake, nikisharudi shule natakiwa nifanye ABC, muda fulani natakiwa nifanye homework, natakiwa nifanye hiki. Yaani watoto wa staili hii ambao kabisa ukiwaangalia unajua huyu anaenda kuwa kiongozi kwa sababu amezaliwa akiwa kiongozi. Kwa sababu sifa moja ya kiongozi ni kuweza mtu kujisimamia mwenyewe. Huwezi ukaongoza wengine vizuri kama wewe huwezi kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo ukiona kijana wako au mtoto wako pale ndani anafanya vitu fulani, ana vitabia fulani fulani vya uongozi, basi huyo jua kwamba amezaliwa akiwa ni kiongozi. Kwa hiyo ukikutana na kijana ambaye ana uongozi binafsi, inawezekana yeye amejikuta amezaliwa ni kiongozi. Kundi la pili la viongozi ni hawa viongozi ambao wamesukumwa na mazingira. Unakuta ni viongozi ambao wamejikuta tu mazingira yanawasukuma kuweza kujisimamia. Anapata uongozi binafsi kwa sababu mazingira yamemsukuma yeye kuweza kujisimamia. Mfano, wazaliwa wa kwanza. Unapojikuta umezaliwa mzaliwa wa kwanza katika familia na una wadogo zako, basi unajikuta automatically wazazi wanaanza kukubebesha majukumu mapema. Wazazi wanaona kama wewe umeshakuwa mkubwa, hata kama wakati mwingine mmepishana umri mdogo sana na wadogo zako, lakini kwa kuwa wewe umezaliwa wa kwanza, hawa wengine wanaonekana ni wadogo na wewe utahitajika kuwasimamia. Kwa hiyo utajikuta sasa kile kitendo cha kupewa majukumu na kuambiwa uwasimamie wadogo zako kuna kutengeneza wewe kuwa na uongozi binafsi. Kwa sababu mara nyingi mzaliwa wa kwanza anapokuwa anafanya vizuri, anapokuwa anajisimamia vizuri, anapokuwa na tabia fulani fulani nzuri, automatically zile tabia atawachia wadogo zake. Na mzaliwa wa kwanza anapokuwa anaharibu mambo au ana mess up katika maisha, automatically zile tabia atawahamishia wadogo zake. Kwa mfano unaweza kukuta labda kijana wa kiume katika familia ni mzaliwa wa kwanza, anapokuwa hapendi shule, labda akakataa shule akaishia njiani, akaishia kuwa mtoto wa mtaani, ina maana kama ana wadogo zake wengine wataona ni kawaida tu, mbona kaka aliishia njiani ya kumaliza shule. Kwa hiyo na wao hawataona faida ya elimu. Ukikutana na binti labda ni mzaliwa wa kwanza, akawa na mambo ya ajabu ajabu, akajiingiza kwenye mambo mahusiano ya ajabu ajabu na akaishia kupata mimba nyumbani na kuzalia nyumbani, basi na wadogo zake, kama na wadogo zake wa kike wataona ni kawaida. Kwa ile roho inakuwa inatembea, kwa sababu wao wanamwangalia yule mzaliwa wa kwanza kama mfano. Wazaliwa wa kwanza mara nyingi ni role models, yani ni mifano ya wale wadogo zao. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza anaposimama vizuri katika nafasi yake, ina maana yeye anakuwa mfano bora kwa wadogo zake. Na ndio maana mara nyingi kwenye nyumba za ibada wazazi wanaambiwa waombee sana wazaliwa wao wa kwanza, waombee sana watoto wao wa kwanza, kwa sababu roho itakayompata mtoto wa kwanza ni rahisi kuwapata wadogo zake, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni lango, yeye ndo anafungulia baraka au laana katika familia. Na kuna watu wengine ambao mazingira ya kazi yanamsukuma yeye kuweza kupata uongozi binafsi. Kwa mfano, unakuta mtu amesoma, labda amepata kazi sehemu fulani, akapata cheo, akawa bosi. Kwa hiyo popote pale unapokuwa bosi au unakuwa ni mtu ambaye uko juu pale, lazima kuna wale wa chini yako wanakuangalia na wanataka kujifunza kutoka kwako. Kwa hiyo ina maana wewe usipoweza kujisimamia, ni ngumu kuwasimamia wale vizuri. Wewe usipojitambua, wale hawawezi kujitambua. Usipoweza kujiongoza, wale hawawezi, huwezi kuwaongoza wale vizuri. Kwa hiyo unakuta mazingira ya kazi yanamsukuma huyu mtu kujijengea uongozi binafsi bila kupenda. Na katika biashara hivyo hivyo, unapoamua kufungua biashara yako, unaamua kujisimamia mwenyewe ili kusudi uweze kuwasimamia wale watu wanaokusaidia pale, kwa sababu huwezi kufungua kampuni au taasisi ukajikuta kwamba unafanya kazi peke yako. Lazima utakuwa na wasaidizi. Na wale wasaidizi sasa unawaelekeza vipi ili ile kampuni iweze kufanikiwa? Ni lazima wewe mwenyewe ukiwa kama bosi uweze kujisimamia vizuri ili uwasimamie wale vizuri na kampuni iweze kufanikiwa. Kuna wale ambao kwenye nyumba za ibada Wanaamua kuwa wachungaji, wanaamua kuwa mashehe katika misikiti. Basi mwisho wa siku wale lazima wajijengee uongozi binafsi, kwa sababu kuna waumini pale wanawaangalia wao kama mfano. Yeye kama mchungaji anaangaliwa pale. Mchungaji akiwa hawezi kujisimamia, hata wale kondoo zake hawawezi kukaa pale. Kama wewe unashindwa kuongoza kondoo wako, je, kondoo wako wanaweza kujiongoza? Kwa hiyo ni lazima unakuta huyu mchungaji au huyu shehe au huyu kiongozi yoyote wa dini ni lazima ajijengee uongozi binafsi ili aweze kuwaongoza vizuri na kuwaelekeza vizuri wale ambao anawachunga. Na kuna aina ya tatu au kundi la tatu la watu ambao wameweza kuwa na uongozi binafsi. Hawa wanakuwa na uongozi binafsi kwa kujifunza. Kuna watu wanajijengea ujuzi wa uongozi binafsi kwa kujifunza. Mfano, unapoamua labda kuwa na biashara yako, unajifunza kwa sababu uongozi binafsi ni ujuzi ambao unaweza ukajifunza. Na ndio maana kuna kipengele ambacho tutaenda kujifunza kinaelezea ni namna gani unaweza ukajijengea uongozi binafsi katika maisha yako. Kwa hiyo uongozi binafsi ni ujuzi ambao unaweza kujifunza. Kwa hiyo kama ni ujuzi ambao unaweza ukajifunza, basi hawa kundi la tatu ni watu ambao wanaamua kujifunza, wanajisukuma sababu wanatamani labda kuwa viongozi au kuwa watu fulani katika jamii au taifa kwa ujumla. Kwa hiyo pale unapoamua labda kuwa na biashara yako, ina maana lazima utajisukuma, utataka kujifunza uongozi binafsi. Pale unapotamani kuwa kiongozi, kuna mtu hujawahi kuwa kiongozi, lakini inafika mahali kwenye maisha unatamani kuwa mwanasiasa. Ndio maana leo sio kwamba wanasiasa wote wamezaliwa wakiwa viongozi, wengine wametengenezwa. Sio viongozi wote kwamba wamezaliwa wakiwa viongozi, wengine wametengenezwa. Kama hapo awali tulipoangalia kundi la kwanza la watu wenye uongozi binafsi ni wale wamezaliwa, lakini hawa ni wale wa kutengeneza sasa, ambao mtu anaamua kujifunza. Na ndio maana sasa hivi kuna makocha, kuna walimu ambao wanafundisha watu kuhusu uongozi binafsi. Kwa hiyo unaamua kujifunza kuhusu uongozi binafsi ili uweze kusimamia watu, ili uweze kuwa kiongozi, ili uweze labda kuwa mwanasiasa. Kwa sababu wanasiasa sio wote ambao wamezaliwa wakiwa viongozi, wengine wametengenezwa kuwa wanasiasa kwa kujifunza masuala ya uongozi sababu walitamani kuwa viongozi. Kwa hiyo hayo ndo makundi matatu ya watu ambao wana uongozi binafsi. Inawezekana wewe ukawa ni kiongozi una uongozi binafsi ndani yako kwa sababu umejikuta umezaliwa ukiwa kiongozi. Inawezekana mazingira yamekusukuma wewe kuwa kiongozi pale kazini au nyumbani, labda kwenye familia wewe ni mzaliwa wa kwanza, au labda wewe ni kiongozi kwenye dini. Kuna hawa wengine wameamua kujifunza kwa sababu kuna vitu wanataka kusimamia, wanataka kuwa wanasiasa, wanataka kuwa viongozi mbalimbali. Kwa hiyo kwa leo ningependa kijana tuishie hapa ili tuweze kuendelea tena kesho katika vipengele vyetu vingine muhimu. Naomba uendelee kufunga mkanda kwa sababu somo hili ndo kwanza tumeanza. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunisikiliza, niwashukuru sana kwa kushirikiana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho huu. Niwatakie usiku mwema. Mimi ni Lightness David Makondo. Ukitaka kunipata katika mitandao yangu napatikana pale Facebook kwa jina la Lightness David Makondo. Ukisearch tu hilo jina unanipata, na Instagram ni @MakondoLightness, ni @MakondoLightness. WhatsApp unaweza ukanipata kwa namba 0714823186. Namba hiyo hiyo unaweza ukanipigia au ukanitumia pia ujumbe wa kawaida. Basi ninaomba tukutane tena siku ya kesho. Mungu awabariki. Hello, na kwa kumalizia sasa, tumemaliza somo letu, lakini nilikuwa napenda niwaachie challenge kidogo. Niwaachie kama swali kidogo ambalo nataka majibu yake ili kesho nione ni jinsi gani ambavyo labda mmeweza kulielewa somo la leo. Unafikiri kwamba ni namna gani unaweza ukajitengenezea uongozi binafsi? Je, unafikiri ni namna gani unaweza ukajitengenezea uongozi binafsi? Zile mbinu zile ambazo tunaenda kujifunza siku ya kesho. Basi ninaomba embu baada ya kujifunza somo hili, embu nifikiria alafu nipe jibu kwamba ni namna gani ambayo mtu anaweza kujitengenezea uongozi binafsi. Ukiwiwa kunipa mbinu moja, mwingine akiwiwa kunipa mbili, mwingine akiwiwa kunipa hata 10, basi nitashukuru. Kwa hiyo naomba tuendelee kesho katika kipengele cha 4 cha namna gani unaweza kujitengenezea uongozi binafsi. Muwe na usiku mwema.